Wewe mwanamke,
Mume wangu.
njoo huku. Wewe sijui unafanya nini huko muda wote. Akawa anaacha mzani mwenyewe tu huko. Sikia, mimi nani yako?
Jamani, swali gani hilo unaniuliza? Wewe si mume wangu.
Sasa kama mimi mumeo, mbona unashindwa kutimiza amri 10 za Mungu?
Amri zipi?
Wewe Mungu kaweka amri zake kwa wanandoa kama sisi tuliofunga ndoa yetu msikitini na mashahidi wakiwepo, shehe pale kanishika mkono, umekubali kuoa, nimekubali kuolewa, eti kuoa. Umeona? Kwa hiyo sasa unatakiwa unitumikie mimi kama mumeo. Vua nguo weka pale, njoo hapa.
Lakini mume wangu nimefunga.
Leo kufunga kitu gani bwana? Wakati Mungu mwenyewe kalihalalisha hili swala. Funguo mimi ninazo, njoo. Changamka.
Lakini mume wangu, huu ni mwezi wa Ramadhani, siwezi kufanya hivyo. Haki yako nitakupa baadaye nitakapofuturu.
Ah, huo muda wa msikitini kwenyewe mpaka waletende ndo wazini. Sasa tende hizo zitakuwa hata wale mpaka waletende wazini leo. Njoo hapa tumalize, kumaliza hapo sawa dogo.
Lakini mume wangu bado muda kidogo tu. Nitakupatia haki yako mume wangu.
Pingana na mimi.
Hapana mume wangu.
Basi kama upingani na mimi basi unampinga hata Mungu.
Lakini siwezi mpaka nifungulie, nitakupatia haki yako mume wangu.
Nafumba macho, nahesabu mpaka 3 uje hapa. Nikinyanyuka unajua mimi mwenyewe vizuri nilivyo. Nahesabu mpaka 3. Njoo hapa.
Mimi naenda zangu bwana kupika nje futari.
Nimesema njoo, futari kitu gani njoo.
Mume wangu nitakupa baadaye, lakini nenda kupika nitaunguza futari kule nje.
Mimi mwenyewe nataka nikufuturu, njoo.
Ah, bwana wewe nishaga.
Sasa mashehe wenzangu, hivi ndio inavyotakiwa kumrudia Mwenyezi Mungu, hususan kipindi hiki cha Ramadhani, kufanya toba na kufanya yaliyo mema, na sio kipindi cha Ramadhani tu. Ina maana unatakiwa ufanye yaliyo mema yawe endelevu, kama alivyosema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Alislam nazif fatanadhar, Uislamu ni usafi. Hususan shehe wangu Sultani, ulikuwa mtu wa ovyo sana, mtu wa mitungi, wenyewe vijana wanasema mitungi, mtu wa kulewa, mtu wa bangi. Lakini leo hii tunashukuru Mwenyezi Mungu, umemkumbuka Mungu na leo hii tuko hapa pamoja. Kwa hiyo hivi ndio inavyotakiwa.
Sawa ustazi, mimi nimekuelewa na pia niseme nakushukuru sana kwa darasa dogo ile ambalo umetugea hapa, lakini shukrani zangu zingine ziende kwa mke wangu, maana mke wangu amejitahidi sana kuniweka katika mstari ulionyooka, na vile vile ni kuahidi tu shehe wangu kwamba tutajitahidi mimi na mwenzangu hapa, tutapita nyumba hadi nyumba ili mradi kuweza kuelimisha waliopotea warudi kwenye mstari.
Inshallah, inshallah. Nadhani mashehe, ningeomba tutawanyike ili tukaendelee shughuli nyingine.
Hey, shemeji.
Pamoja.
Asalamu alaikum.
Sawa sawa.
Hey.
Pia
Eh.
iwe
Oh, jamani
shemeji, wewe unanijua mimi naishi na watu vizuri kabisa bila matatizo, nampenda mkubwa na mdogo.
sana sana. Mm. Mm.
Ila mimi kuna watu wananiuzi.
Mm.
Wasema eti oh, Sultani mlevi, Sultani mvuta bangi cha pombe.
Mm.
Shemeji, mimi nimelewa.
Kiukweli shemeji umelewa. Haipendezi shemeji yangu na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unalewa namna hii? Jamani.
Sikia shemeji, hebu achana hivyo vitu kwanza.
Mm. Ndio.
Ujue shemeji, mimi hapa sijalewa, ila tu kuna kitu kimoja, kuna mtu ujue kaniuzi, ananiuzi
Mm. Kwa hiyo umeenda kunywa pombe kwa ajili ya huyo mtu alokuuzi?
kwa ajili yake, nikamtoa tu hasira, yaani ananiuzi vibaya mno.
Mnaendeleaje vijana?
Kama unavyoona kama kafapanya vile, yani hausafirishwi wala hatuziki, tunatupa tu.
Bana.
Simama vitu alivyokuwepo hapa mwanangu. Yaani leo kugumu.
Lakini jamani, mwezi mtukufu unaingia huu.
Sasa mwezi mtukufu umefanya nini shehe?
Jamani, kuna kuswali, kuna kufunga, kuna kuacha maneno machafu.
Tini nde tukasome, kwenye kuswali tuendelee kuswali, Mungu atatusaidia.
Kwanza ulivyokuja hapa mimi nikajua labda umeleta mchongo au umeleta vitu vingine. Sasa unatuambia mwezi mtukufu unaingia tukaswali tukafanyaje? Sasa tukiswali hivi vyakula tunapata wapi? Au hivi vitu nani atakuja kununua hapa? Maskani atashinda nani?
Mwenyezi Mungu ataleta rehema zake kwa sababu huu ni mwezi mtukufu. Ndio maana ukaitwa mwezi wa toba. Kwa hiyo vijana tusidanganyike.
Faza wewe kama umekosa cha kuongea bwana sema, kwa sababu sisi hapa tumekaa tunasubiria michongo ije. Sijui umeelewa? Huyu mzee mwenyewe hapa michongo hiyo hiyo ya hapa hapa maskani ndo anakula na familia yake. Wewe mwenyewe vile vile unakula unaishi na familia yako michongo hiyo maskani. Sasa unasema oh twende misikitini sijui. Wewe ukienda msikitini unapata faida gani?
Bwana wewe mzee unaungana na huyu kijana?
Sijui unaongea kitu gani? Yaani tena nakushangaa kabisa.
Usinishangae, mwezi wa toba huu.
Mwezi wa toba utubia wewe shehe, wewe fanya mambo yako na sisi tufanye mambo yetu.
Tunatakiwa tupate. Huu mwezi wa Ramadhani.
Mzee wangu, kila mmoja na jambo lake na kila mmoja anajitegemea mwenyewe kwenye kuishi. Wewe fuata Mungu, sisi tunafuata shetani mwenyewe.
Sawa sawa. Uko sahihi.
Wa, mimi naona kama bahari ishaingia ruba hii.
Wewe mnamfuata shetani?
Sababu sasa faza ukikwambia swala la kumrudia Mungu.
Ah.
Vijana, hiyo sio heshima bwana.
Oa mzee, fanya mambo yako bwana.
Faza, mzee
Sawa?
Basi inshallah.
ashanichanganya mimi mwenyewe sioni hata cha kufanyia hapa.
Muelewe hata
Wewe mzee nifuata Mungu mwenyewe.
Sasa tuanze kuumizana bure hapa mwisho wa siku.
Lakini acha pombe shemeji yangu. Pombe hazikufanani.
Wewe uko unaenda huko kwa mke wangu, si ndio?
Naenda kwa mdogo wangu.
Sasa sikia, ukienda huko usimwambie kama umeniona.
Mm. Mm. Sawa, sawa.
Sawa, usimwambie kama umeniona tu nimekusana Sultani huko kalewa.
Sawa shemeji yangu.
Ah, achana nayo wewe, kuna mtu tu nimeamua tu kumtoea hasira na uchovu.
Mm. Lakini shemeji ungeacha pombe. Wala ungepumzika at least huu mwezi mtukufu tu wa Ramadhani basi ujistiri.
Sawa shemeji, nisikilize, achana vitu vya Ramadhani, sijui swaumu sijui nini.
Shemeji.
Mimi Muislamu, swala hizi na sunna za usiku na swali nafunga, sawa.
Swala tano.
Ila ndio hivyo, hii imetokea tu emergency call.
Oh, astaghfirullah.
Sasa sikia, iko hivi, mimi mke wangu cha kwanza nampenda, nampenda mke wangu kwanza, akinipikia wali na maharage mtamu, anatia nazi mzuri.
Mm. Sana. Mm.
Kwa hiyo wewe nenda, inawezekana kakapika huko, mimi ngoja niende nikatoe uchovu ya hasira.
Ndio. Mm. Mm. Ah, shemeji lakini acha pombe bwana.
Sawa shemeji, nimekuelewa.
Acha pombe bwana shemeji.
Nenda.
Kwa heri. Umeshindaje mdogo wangu?
Salama, sijui wewe.
Mimi sijambo mdogo wangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Za hapa nyumbani.
Sasa tujambo, sijui nyewe huko.
Mimi sijambo mdogo wangu. Mimi nimekuja kukujulia hali. Basi mdogo wangu, njiani ninavyokuja huku nimekutana na mumeo kalewa. Unajua kulewa? Kalewa chakali. Yaani anayumba yumba, kapepesuka. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka nimeshangaa.
Yaani mimi dada, mimi mwenyewe nishachoka.
Ni kiufupi tu dada mdogo wako nishachoka. Natamani hata hii ndoa yaani niachane naye tu. Nishachoka.
Lakini mdogo wangu tena kwa kusema uachane na yule shemeji, hata sikushauri. Vitabu vya Mungu vimeandikwa, mwanamke atamlinda mumewe kwa maombi. Kwa hiyo wewe muombe tu, usikate tamaa. Mungu yupo atambadilisha.
Hii hayo maandiko yanasema mwanaume ampende mkewe, lakini mimi sijaona huo upendo kutoka kwa mume wangu.
Mdogo wangu, kiukweli shemeji yangu anakupenda sana. Maana hata nilipokutana naye kule, alisema nampenda sana mdogo wako. Nampenda, yani anajua kupika. Ananipikiaga ubwabwa wa maharage, anaweka na nazi. Kwa kweli yule mwanaume anakupenda mdogo wangu. Upendo anao, lakini wewe tu muombee. Hey,
Wewe dada tu unaongea ujui tu unayoyapitia.
basi mdogo wangu usikate tamaa, tuzidi kumwombea, huenda atabadilika. Muombee sana, msisitize aswali kama mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, afunge, aswali, atubie na dhambi zake. Kulewa tu kila siku.
Nitajitahidi dadangu, lakini mimi nishachoka kwa kweli.
Basi Mungu atakusaidia mdogo wangu, usikate tamaa.
Ah, dadangu. Sasa nitafanyaje na ndoa ndo nimeitaka mwenyewe.
Salamu alaykum dada.
Wa alaikum salaam.
Hivi dada, unashindwa kumshauri shemeji abadilishe tabia yake hata kidogo?
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Yaani shemeji hapa anavyokuambia nimempita huko, anavuta bangi na anacheza kamari.
Mimi nachoamini mume wangu hawezi kufanya kitu kama hicho.
Hawezi kufanya hivyo dada. Mimi ndo nakwambia nimemuona, nimempita pale kijiweni, yupo na marafiki zake.
Jamani. Hivi hicho unachokiongea ni kweli kabisa?
Ndiyo, tena umwambie kabisa. Yaani ukweli mshinda dada kumwambia ajibadilishe hata ile kwa kidogo tu. Huu mwezi mtukufu, yaani inabidi abadilike hata kidogo tu.
Ila mdogo wangu tu nikwambie ukweli. Mimi shemeji yako kanishinda tabia. Yaani kila siku naongea. Kila siku naongea. Lakini shemeji yako hata habadiliki. Yaani sijui nifanye nini jamani. Na mwezi huu wote wa Ramadhani jamani ndio kufanya mambo hayo. Kweli jamani?
Sawa dada, mimi nimekuja tu kukwambia hivi. Ila ukae naye umwambie abadilike. Huu mwezi ni mtukufu.
Jamani. Sasa mimi hapa jamani. Yaani akitoka huko aje hapa, mke wangu saumu kali sijui nini. Yaani mimi nihangaike hapo kumpikia iftari, kumbe mwenzangu mimi huko anafuturu. Afa anadanganya amefunga. Hivi kweli jamani? Na ile baba mke wangu utabadilika, nitaacha tabia mbaya, sijui nitakuwa mtu mwema kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani.
Tena kama ndio yule rafiki yake yule. Yule ndo anamharibu kabisa.
Yaani yule rafiki yake. Yaani wewe acha tu. Jamani. Hivi baba ana matatizo gani?
Mimi sijui, mimi ndo hivyo nimekuja tu kukwambia. Mimi naondoka zangu hapa.
Unaenda wapi?
Naenda tu hapo kwa Aisha.
Kufanya nini?
Kuna kitu naenda kumwambia tu.
Asija kufundisha tabia mbaya?
Hapana dada, siwezi.
Sina wao kabadilika kama kaka na shemeji yako.
Hapana dada, siwezi kufanya hivyo.
Kweli wewe mdogo wangu eh? Haya poa, mimi hapa ngoja niandae viftari iftari hapa, baadaye tutakutana basi.
Bye.
Haya.
Mke wangu changamka basi twende.
Haya mume wangu.
Alafu ili jiko umeliacha hapa hapa tena baada ya kuliingiza ndani.
Sasa na huo mkaa. Sasa tutajichafua mikono, acha tu, hakuna mtu hata wa kuiba hapa mkaa.
Fanya haraka, unajua muda huu natakiwa niwahi kwenda masjidi mimi nikaswali.
Kipindi cha mwanzo oh, badiliki sijui fanyeje. Nimebadilika sasa hivi unanilia waka
Wewe tena. Si uachane nao tu.
Ngoja nirudishie.
Wewe mwenyewe mume wangu mfupi. Jamani.
Jue kuna vitu vingine unatakiwa vifanye kwa wakati.
Sheikh, tupe dua kwanza.
Al-Fatiha.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iznihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal din wa qina adhabal qabr bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani jambo limeenda kama Allah alivyotaka. Tumemaliza jambo letu, basi tuseme inshallah.
Inshallah.
Basi sisi tuweze kwenda shekhe, tutaonana muda magharibi.
Mwenyezi Mungu akijalia, kesho nafikiri nitafuturisha, kwa hiyo niwakaribishe sana.
Inshallah.
Inshallah. Basi haya shekhe, sisi ngoja tuwahi tuweze kufanya vitu vingine.
Haya bwana, inshallah.
Baki salama bwana shekhe. Inshallah.
Inshallah.